Hello guys, I hope mko poa kabisa. Sasa kuna hii story ya NDUTA ambayo imekuwa ikicirculate. Na hii story imekuwa mzito na mzito mzito kabisa. Wengi tunajua hii story haijaanza leo. Hii story imekuwa kwa muda mrefu. Ni vile NDUTA alikuwa detained kule Vietnam kwa muda mrefu. Na amekaa pale Vietnam kwa mwaka mzima kama hakuna communication yoyote pale. Na hii mambo yote, kuna hao watu ambao wamehusika kwa hii mambo yote, na najua kwamba watu wengi hawajui. Sasa kuna huyu mtu ambaye anaitwa Lilian, kuna huyu msichana mwingine ambaye anaitwa Rich Kamunge, wote wako kwa hii mipangilio, na kuna John Njoroge, na wanajua mambo yote kuhusu NDUTA. Kuna hii mipango ambayo ilipangwa ndio NDUTA aweze kufika wapi? Vietnam. Rich Kamunge mjue ndio wa kupeana pesa 167,000 ndio zilipewa NDUTA kupitia kwa Rich Kamunge. Unaona? Na Lilian ndio aliweza kuweka huyu NDUTA kwa ndege. Unaona? Ndio aliweza kumpitisha pale kwa checkpoint, akaenda pale kwa NDUTA akaenda akaingia kwa bus pale, akaenda akaingia kwa ndege, kwa flight yake. Hii mambo yote ilipangwa na hawa watu wakiwa watatu. Nataka mnisikilize vizuri sana. Na ikipangwa hivi, mkumbuke pale nyuma kidogo, mipango yote ya vile NDUTA ataweza kupeleka mzigo pale nini, unaona? Rich Kamunge ndiye alifanya nini? Alikuwa kwa hiyo mipango ya kwamba mpaka vile huyu NDUTA anapatana na mwanamke pale OTC, hiyo yote ilikuwa imepangwa na hawa watu. Na mjue vizuri sana, huyu NDUTA haikukuwa mara ya kwanza kukua Saudi Arabia. Haikukuwa mara ya kwanza NDUTA amaienda tena Saudi Arabia. Kwa hivyo sio kitu, haikuwa ni kitu mgeni pale. Lakini hii ikifika ni mambo ya hii setup yote ilifanywa na hawa watu watatu. Ndio sasa NDUTA aweze kutoka pale airport akiendelea kuenda, walikuwa wanaongea na huyu mtu ambaye anaitwa Lilian. Wakati ndege iliweza kuchomoka na NDUTA aliambiwa asizime simu yake. Wakati ndege iliweza kuchomoka, mjue vizuri wakati mtu unafika pale kwa hewa kule juu kabisa kwa mawingu, huko hakunanga network. Simu iliweza kujiweka flight mode. Na NDUTA alikuwa ameambia kwamba kuna mtu ambaye anaenda kukutana naye ambaye atapatia hiyo mzigo. Unaona? Kwa hivyo wakati ndege ilifika pale juu kwa mawingu, simu ikajiweka flight mode. Na kwa hivyo hawangeweza kuendelea na communication kwa sababu imeshakatizwa. Kwa hivyo huyu alipoenda, NDUTA alipoenda, alienda wakati alifika kule kwenye alifika, kufika Vietnam, sasa akashindwa atafanya namna gani. Wakati alifika kule Vietnam akashindwa atafanya namna gani, akaweza kushikwa akiwa wapi? Akiwa kule Vietnam. Na baada ya kushikwa akiwa kule Vietnam, nataka mnisikilize vizuri, akawekwa ndani. Kwanza akapate kurelax. Akawekwa ndani akapate kurelax. Wakati aliwekwa pale ndani, kumbukeni NDUTA hajashikwa jana. NDUTA alishikwa kitambo na amekaa uko ndani kwa muda wa mwaka mmoja. Mnisikilize. Amekaa kule ndani kwa muda hata ni kama zaidi ya mwaka mmoja. Sasa wakati sasa aliweza, mambo yake ilianza kuongelelewa, hii mambo iliweza, communication ikaanza kufanywa between Kenya na Vietnam. Na wale watu ambao walianza kucommunicate na wao wa kwanza ilikuwa ni Minister of Foreign Affairs. Yeye ndiye alikuwa first kucommunicate na wana Vietnam kule, authority ya Vietnam ama president wa Vietnam. Mnisikilize vizuri sana. Minister for Foreign Affairs wa Kenya ndio aliweza kukua wa kwanza kupata information. Na alipopata hii information, yeye mwenyewe akaweza kupass information kwa President of Kenya Bwana RUTO.
Alipo pass hii information kwa president wa Kenya Bwana Ruto, hii mambo ikajulikania wapi? Ikajulikania hapo. Na kutoka hapo familia ya NDUTA ikakuja ikajua hii information, kwa sababu sasa communication imeanza. Communication imeanza, familia ya NDUTA ikakuja ikapata hii information. Wakati ilipata information, kumbuka shosho ya NDUTA wakati alipata hii information aliweza kuzirai na akakufa. Shosho ya NDUTA alizirai akakufa. Mama ya NDUTA akapigwa na stroke kwa sababu ya mshtuko yenye alikuwa amepatwa nayo. Sijui sister ya NDUTA, yani familia ya NDUTA yote ikapatwa na mshangao na kupigwa na butwa kabisa kwa sababu ya hii information ya NDUTA. Information ya NDUTA kushikwa na kukuwa detained in Vietnam. Na sasa NDUTA aliweza kuwaelezea akawaambia kwamba watu wangu, mimi nilishikwa. Na niliposhikwa nilishikwa na mihadarati ambayo nilikuwa nimepewa niweze kuletea mtu mahali. Na sasa nimeshikwa, niko Vietnam na nimehukumiwa kunyongwa. Hivyo ndio mambo inaendelea. Familia yote ikastuka, watu wakastuka kabisa. Lakini nataka kuambia hii mambo serikali ilikuwa inajua, kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza kupata hii information na ikakanyagia. Ilikuwa ya kwanza kupata information na ikakanyagia. Familia ikakuja ikapata information ikashindwa itafanya namna gani. Ndio sasa hii mambo ikakuja ikalipuka. Lakini mimi nataka kusema NDUTA hata akinyongwa, wale watu ako behind all these matters, Rish Kamunge, Lilian na John Njoroge. Hawa watu hawa Lilian na Rish Kamunge wakishikwa wakifinywa vizuri, na siwafichi. Rish Kamunge na Lilian wakishikwa wafinywe vizuri, watasema John Njoroge ni nani? Watasema John Njoroge ni nani? Kwa sababu hao ndio wako na full information ya vile NDUTA alitoka Kenya, ya vile mipango yote ya NDUTA kuanza safari ya kutoka Kenya na kufika Vietnam. Vile waliweza kumpatia mzigo, vile NDUTA aliweza kupatana na mtu mwingine pale OTC, akabadilishiwa mpaka bag na hiyo cocaine. Unaona, hiyo cocaine akapewa na akaweza kuvushwa mpaka kumbuka Lilian ndiye alimvukisha pale airport. Lilian ndiye alimvukisha airport na akawacha huyu NDUTA ameingia, amevuka akaenda kwa bus na akaingia mpaka kwa gari, I mean kwa ndege, kwa flight yake, na akafanya nini kwa kiti yake ya ndege na akaenda. Kwa hivyo Lilian, Rish Kamunge, nyinyi ndio mnajua mambo ya NDUTA from scratch, vile NDUTA alipata mzigo, vile mlipatia NDUTA mzigo, mkimwambia venye anaenda kupatana na mtu mwingine, na vile mpaka medical check-up yake iliweza kufanyika. Nyinyi wote mnajua vizuri kabisa. Na vile NDUTA aliweza kufika Vietnam, you know very well chenye alikuwa anaenda kufanya. Na najua ya kwamba mlijua mpaka NDUTA atakuja kushikwa. So plani zote nyinyi mnajua vile ziko. Saizi NDUTA anasafa, maisha yake iko hatarini ikienda kumaliziwa kwa sababu ya Lilian, Rish Kamunge. Hawa watu washikwe, wafinywe vizuri sana, watasema huyu John Njoroge ni nani. Na serikali ya Kenya, nyinyi wote mnajua hii mambo vile iko, na mumekuwa mkinyamazia, hamjachukua action mpaka imefika mahali NDUTA anataka kunyongwa, na nyinyi mnajua hii maneno. Na nyinyi kuna venye mngefanya communication yenyu na Vietnamese na serikali ya Vietnam, mngefanya jambo hii mambo ikuwe ni ya kumalizika haraka. Na nyinyi mnajua sheria za Vietnam zinakuanga kali kabisa. Zinakuanga kali kabisa. Sheria za Vietnam zinakuanga kali. Na pia kwa upande wangu mimi nashukuru mtu mwenye aliweza kutoa hii habari yote. Anaitwa Simon Kibe. Njera-inĩ citũ wathire kũ? Huyu ndio aliweza kukuja na hii information yote, Kwa sababu ya kwenda pale kwa nini kwa majela na kutafuta information yote, na akaweza kupata hii information na akaweza kuileta mpaka kufikisha pale kwa wazazi. So wadau, okay, mimi sina lawyer na hiyo siwafichi, mimi sina lawyer, lakini mimi nasema ile kitu yenye iko. Lilian na Rich Kamunge, nyinyi ndio mnajua mahali John Njoroge yako, na nyinyi ndio mnajua vile NDUTA aliweza kufika Vietnam, vile NDUTA alivuka kwa hizi airport. Nyinyi ndio mnajua vile aliweza kuvuka, kwa sababu nyinyi ndio mlimvukisha. Lilian ukiwa mtu wa kwanza mlimvukisha, na ukawacha umemwacha kwa ndege, kwa gari, akaingia kwa ndege, akaanza safari ya kwenda. Mpaka conversation zenyu zote vile mliconvert zikasema vile mlimalizia, vile ya kwamba angeenda kupatana na mtu mwingine ili aweze kufikisha ile mzigo ziko. So serikali ya Kenya pia nyinyi nawachukulia makosa kwa kufanya chenye mlifanya. You did a very wrong thing. Mlipata information mkanyamazia badala ya kusaidia msichana. Amejipata kwa shida, yeye mwenyewe akiwa na shida, amejipata kwa shida yenye ni shida, hawezi kujitoa kwa hiyo shida akiwa peke yake. Familia inaomboleza kwa sababu ya msichana wao. Familia inaomboleza kwa sababu ya msichana wao, na nyinyi kama government, foreign minister of foreign affairs, serikali, wewe RUTO umejua information kutoka pale mwanzo, lakini haujachukua hatua yoyote. Hao watu watafutwe, Lilian Rich Kamunge watafutwe, watoe huyu John Njoroge kwa sababu yeye ndiye ako na information yote ya kila kitu. Na nimeenda. Shida ni problem.